Baby, baby, please, baby. Yes, please, baby, please, baby. Yes, please. Tafadhali. Please, tafadhali nisikize.
Nini?
Utanisikiza?
Yaani Njuguna, unakuja unaniambia unataka kurudishwa huko kwako, alafu naenda napata hicho kikitu huko ndani.
Sio hivyo sweetie.
Ni aje? Alafu unakuja unanifuga macho. Oh please usiambie Awiti nimerudi kwangu. Njuguna, kwani unanibebaga ufara hivyo lakini?
Kusema ukweli Awiti alini ambush.
Alikuwa bushkiaje?
Niliingia ndani, nikatulia pole pole. Kidogo kidogo hiyo jirafu ikakuja imepita na mlango. Pa! Hata karibu ivunje. Kumbe dia alikuwa sneaking ati bila mimi kujua. Alishtuka sana vile alinipata ndani.
Kaugemfukuza?
Nilijaribu akakataa. Sasa option ilikuwa kubomoa nyumba.
Sugeibomoa?
Si angenibomoa.
Bado kuko kwako?
Amesema hatoki. Sasa hata na shida nitafanya nini?
Yaani na bra na magamaga huku kila mahali. Aizi shuga mali yake.
Hata ndio mimi na shida hiyo kimwanaume ni kidogo modhikia wapi?
Usijali, najua vile nitadili na yeye.
Apitia mabrayo.
Wote.
Kaimore, aki asante sana. Sijui ningekuwa wapi bila wewe. Aki God bless you.
Kago kijua hivi. Kila ni mido mama ya huyu mtaa. Ni wale watoto walinyonya mpaka wakiwa 12 years.
Hey, sasa my dear.
Hebu tulia hapo.
Ala, kwani there's a problem?
Ni upuzi gani mnataka kuniletea?
Upuzi gani tena?
House girl yako amekuwa hapa.
House girl?
Yes, Truphena. Na amedai ako na picha zetu nasty. Anataka kuzisambaza, sijui azisambaze wapi kwa sababu hutaki kumuongezea mshahara.
What?
Hivi ndio unataka tuishi?
Aki sorry, mi sikujua kama ako serious hiyo story ya mshahara.
Sasa sikiza. Hamtaniharibia reputation yangu kwa sababu ya shilingi 3,000. Unasikia?
Nimesikia.
Nataka hii issue we solve by kesho.
I promise nitaishughulikia leo.
Ongezea msichana mshahara kabla ni slash half of your salary na nitume kwa akaunti yake.
Sawa boss, nimesikia.
Nasikiza. Toka. Rudi home. Sitaki kukuona hapa mpaka hiyo issue ishe.
Sawa, sawa boss. Aki pole sita.
Toka.
Hey. Huyu sasa ndio ex wangu. Niaje msupa?
Niaje?
Mimi niko tu poa vile unanicheki. Niambie.
Nataka tuboge vitu mbili tatu hivi.
Ukikaa hivi unaweza nichapia vitu 40.
Unapagaje na ile ng'ombe yako?
Onyama?
Pana Awiti.
Kwa nini?
Kuna vile amenikosesha usingizi sana. Sasa kama unaweza fanya kitu uniondole hicho kitu unaweza furahi sana. Nairobi imemkataa.
Ah, ndo nilisikia hiyo story. Nasikia mpaka siku hizi analala kwa vibanda.
Sasa kama unaweza mpererusha mpaka Bondo, unaweza fanya kitu poa sana.
Kama ni hiyo story, usitie shaka. Nitaishughulikia.
Alafu ukimalizia unaweza consider penye mimi na yeye tuliachia.
For real.
Nakaa na joke sweetie.
Very nice. Saa zingine kukienda mbaya jo, mtu rewind mpaka Big G. Lakini msiniangalie vibaya jo watu wangu. Thank you.
That's my boy.
Love you.
Ala, Makena.
Nini?
Naona mti ndio ulipenda.
Ati nini?
Mara hii, mara wazee. Ni addiction ama?
Kuna ufala sana. Kuna mtu nataka kwenda kufunza adabu.
Nani? Truphena?
Nani mwingine?
Amefanya nini?
Imagine kinatoa kwato hapa kinapeleka kwa mdosi wangu kunichomea CV.
Amekuchomea aje?
Ati nilikata kumuongeza mshahara.
Hiyo ni kukuchomea kweli?
Mambo yangu na yeye, mdosi wangu anatokea wapi?
Unajua nyinyi lazima mfinywe mahali ndio mtumie akili.
Nakwambia lata nitambua.
Wacha siasa, ongeza mtu mshahara.
Na si muongeze sele.
Eh? Wewe na hao wazee wako kama mwezi lipa house helps, mwende mkajioshe hizo vyombo. Hakuna kazi ya bure hii Nairobi. Eh?
Ah! Comrade.
Matalanga.
Ah, comrade.
Ala. Matalanga.
Hey.
Na ni kama unaongeza kamwili, kwani hata wewe umeamua kumultiply?
Hii ni kukula mzuri na kulala mapema. Sasa comrade, hata wewe ndo nimekuwa nikitafuta. Niko na swali.
In your famous words, sowalika.
Nilikuwa naulizaje comrade? Unaweza kuwa unajua nako nao mabloggers.
Kwa sana, kwa sana.
Very good. Sasa wewe ndo utanijenga na contact zao.
Koja kwanza. Kwani unataka kukua socialite?
Ah. Kuna story tunataka kushare nao.
Nilikuwa nadhani unataka kuwasukumia nudes.
Hapana.
Ah.
Nikaamua ni nudes. Akina Uda watakosa kazi warudi kwa madhioya. Bi ndo ile meja nasemanga moto wa kuotea mbali. Truphena moto wa kuotea mbali. Hey.
Aki nikishtuka. Anyway, niko na boys wangu anaandikaga blog inaitwa Binfu.
Binfu
Ni kama Ghafla Binfu. Sasa hiyo Binfu ndio nasema.
kama hiyo wahenga.
Ndio hiyo sasa.
Okay, sasa si unaweza kuni text contacts zao.
Mara hiyo hiyo haraka upesi.
Okay, thank you very much. Utakuwa umenijenga viserious.
Haraka upesi.
Niaje msupa?
Niko tu sawa.
Uko sure?
Kabisa.
Mbona naona ugumu kukuamini na umebeba mtoto wangu?
Sasa ni wako. Si ulikuwa unamruka.
Najaribu kumaanisha kuna probability ni wangu.
Na nimekwambia maisha imekuwa ikinilemea.
Usijali. Vitu kidogo sana ziunipita. But niko na idea.
Idea gani?
Nasikia life imekuwa ikikunyorosha hii Nairobi design ya noma. Na si ati hauna kwenyu. So, nataka nikurudishe kwa mami.
Ati nini?
Fare yenu kutoka hapa mpaka Rob Kaponi ni how much?
Brayo. Siku hizi unachanganya bangi na mala. Mimi ni dudu shago. Una wazimu.
Basi naona uko na option moja tu.
Gani?
Mama mboga ameniambia umekuwa ukikula vitu zake bure. Na kuzidisha unamtukana juu yake. Unajua siasa akijua hii maneno itambamba mbaya sana. Na hiyo ni wizi.
Brayo. Sasa unataka kunipeana?
Zi, my dear, mimi nataka ukuwe na life poa sana. Fiti. Wewe ndio unajipeana. Ndio hivi. Ishia home upack tunguo kidogo tu kiasi. Na kama kukupiga push sawa? Na najua unaishi na Njugush, so usijaribu kutoroka. Unasikia? Sawa?
Ah.
Na kama.
Hata ndo huyo ameingia. Wacha niongee na nione mambo iko sawa ama niwarushie uondo ama vipi?
Piga magoti uanze maombi. Leo nakuua wewe.
Kabla nimalize huko kwa loudspeaker. Hao ni mabloggers wanagojea uondo moto moto. I'm sure unajua nini naongelea.
Hebu kata hiyo simu.
Mshahara unaongeza muongezi.
Nimekwambia ukate hiyo simu.
Halo, sasa nilikuwa nasema kuna hii kampuni inaitwa Generation Y Agencies. Unajua mdusu wake?
Ha, Turu, wacha tu, nimekubali nitaongeza. Tafadhali, tafadhali, si nimekubali tu nitaongeza tafadhali. Wacha tu Turu. Kata tu tafadhali.
Huyo. Ngoja kidogo. How much?
Tucheze 5K.
Hapana, 7.
Sawa.
Very good. Leo nitakula kuku. Mpaka mate imenyonga. Sasa Kakuku kangu nakataka ka dry fry. Na kaugali soft kakusindikiza. Si nilishinda bet? Tuanze leo.